Lanso, anza mwenyewe kumhoji mtangazaji.
Msiache kufanyaje? Kusubscribe.
Usiache kusubscribe channel yetu PMTV.
Bwana wewe ndo kama mtangazaji, hebu muoje.
Habari za tayari.
Tayari.
Habari za Said dadangu.
Au fungui kipindi au unaenda moja kwa moja tu?
Sasa kwamba
Wanafungua kipindi.
nipo na mtangazaji kutoka PMTV.
Kaina. Kaina.
Kaina. Habari za saizi dadangu?
Poa, mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima, sijui za kwako.
Mzuri.
Unaendeleaje na kazi?
Naendelea vizuri.
Kuna changamoto yoyote katika kazi yako?
Ya, jua.
Jua tu.
Jua tu. Lanso, mambo vipi?
Safi, mzima.
Mzima. Umependeza.
Asante sana.
Wanaita unyama. Au nyinyi mnaitaga vipi?
Unyama kabisa.
Unyama. Hii inaonekana hii. Au bobish tu.
Bei nyingi. Hii bei nyingi.
Plada.
Hii yenyewe inatoka Uturuki huko.
Hii yenyewe. Usiwape siri. Sio kazi bure.
Kabisa.
Sawa bwana. Vipi lakini tukiangalia maandalizi namna ambavyo KMC mnazidi
Mechi mbili, kwa hiyo tulipata likizo kidogo. Kwa hiyo tumerudi mazoezi, kocha kaangalia mapungufu yetu tulipokosea, kaja anarekebisha. Inshallah mechi inayokuja atafanya vizuri inshallah.
Ndio. Tukizungumzia miongoni mwa fullback ambazo wanafanya vizuri wa kizao sasa safari hii pengine hata wote tukiweka Lanso jina lake haliwezi kukosekana. Siri ni nini ya ubora wako?
Ni kujituma, kumsikiliza mwalimu, hakuna chengine. Basi.
Chini ya mwalimu mpya Maximo ambaye mwenye uzoefu mkubwa wa hata ligi ya hapa nyumbani Tanzania na duniani, pengine labda tutegemee kitu cha tofauti kutoka kwako, na huwa anakuambia nini sana toka atue ndani ya KMC?
Kitu cha tofauti ndo kipo, yani kinakuja pia, na
Tegemee nini kutoka kwako binafsi?
tutegemee mazuri inshallah. Msimu huu ndo tumeanza.
Ndio.
Inshallah kila kitu kitakuwa vizuri.
Lanso, tangu ukiwa Mlandege Zanzibar, watu wamekuona huko kwa ukubwa wake, ulikuwa una sifa ya ubishi. Nani ambaye huo unamwangalia kama kioo mpaka kufanya uwe vile ambavyo ulivyo au ucheze katika namna ambayo unacheza?
Amna, ni mwenyewe, ni mwenyewe tu. Ni mwenyewe.
Kumbe umeazima.
Amna, eti nimeazima hii we. We vipi? Miwani yangu bado unaniambia nikuazime?
Anasema kaagizia Uturuki bwana.
Subiri basi namaliza interview na kuletea.
Sawa, huwa nani unamtazama sana?
Najitazama mimi mwenyewe. Najitazama mwenyewe. Yaani ni kila kitu, yani lazima ujitoe. Yaani sio mpirani tu, sehemu yoyote tu ya kazi kwako lazima ujitoe, upambane, ndo mafanikio ndo yanakuja mbeleni.
Ndio.
Yeah.
Winga gani ambaye ushaikutana naye akakusumbua sana ukasema leo kazi ilikuwepo?
Kipo kile inakuwa ngumu kidogo.
Ndio huyo ana kibwegile.
Ili kipo kile.
Ndio waga huwa anakuchosha sana.
Inakuwa ngumu
Na kwa wengine ama ni yeye tu?
Ni wagumu sasa, sema ndo kuna tofautiana.
Sawa.
Wachezaji wa nafasi yako unawakubali zaidi kwenye ligi yetu?
Nafasi yangu nakubali wote ligi kwa timu zote, nafasi yangu wanocheza na wakubali
Watatu ambao huwa mara nyingi huwa unawatazama.
wote, nawatazama wote, nawatazama.
Ndio. Sawa, Lanso, una lolote kusema ukiwa kama pia Mtanzania? Sasa hivi tunaona KMC mkiwa mna malengo ya kuingia top 4, malengo yenu ni kwenda kushiriki michuano ya kimataifa, lakini wapo ambao wanashiriki msimu huu wakiwemo Singida, Azam, Yanga na Simba. Kipi unakizungumza na unategemea makubwa zaidi kwa upande wao?
Nategemea makubwa na inshallah nawaombea wafanikiwe. Wakifanikiwa hao ndo tumefanikiwa nchi. Kwa Mwenyezi Mungu atajalia watafanikiwa inshallah.
Shukrani sana.
Asante sana.